Silaha kubwa sana. Dhabihu inaweza kubadilisha mambo. Dhabihu inaweza ikabadilisha mwelekeo kutoka mashariki kwenda magharibi. Dhabihu inabadilisha kitu ulichotaka kiwe hivi kinakuwa hivi. Haleluya. Dhabihu ni kitu cha thamani ambacho unakitoa kwa Bwana Mungu. Dhabihu ni kumtolea Mungu kile kitu unachokihitaji. Tazama kitu gani unakihitaji kwenye maisha yako. Kile kitu unachokihitaji wewe ndicho hicho mtolee Mungu kwanza. Dhabihu ni sawa na kitu cha kwanza. Yaani unamweka Mungu kwanza, unamtanguliza Mungu kwanza. Kabla wewe hujapata, lazima utoe kwanza dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Dhabihu ni kumpa Mungu kitu kilicho cha thamani kwako. Kitu cha thamani kwenye maisha yako ni kitu gani? Angalia kitu gani kwako unakiona cha thamani. Mwingine muda wake kwake anauona ni wa thamani. Kama muda ni wa thamani kwako, mpe Bwana huo muda wa thamani. Yamkini kuna wakati unatamani kitu kutoka kwa Bwana, lakini Bwana anasubiri kwanza wewe ujidhabihu. Sawa, hauna hela ya kujidhabihu, hata muda. Tazama zile siku za ibada. Angalia mvua ikinyesha kidogo tu unaacha kuja kanisani. Ninapoongelea dhabihu simaanishi fedha peke yake. Dhabihu sio kutoa fedha tu. Dhabihu ziko za namna nyingi. Unaweza ukatoa rasilimali zako, unaweza ukajitoa wewe mwenyewe, yaani ukayatoa maisha yako kujidhabihu kwa Bwana. Unaweza ukatoa mali zako, unaweza ukatoa fedha zako. Kwa hiyo dhabihu sio fedha tu. Unaposikia dhabihu usiseme ni fedha tu, hapana. Angalia wewe umejidhabihu kwa Bwana kwa namna gani. Ule muda ambao unauona wa thamani, ule muda wa usiku wa manane umelala, ule muda kwako, yaani pale unapoona kwamba sasa hapo ndio muda wangu, katika ule muda wako mweke Mungu kwanza. Usiku wa manane umelala, unasema sasa hapa ndio usingizi unakuwaga mzuri. Ule muda mpe Bwana. Utumie ule muda wa masaa 8 yale ya usiku, mpe Bwana. Jidhabihu, kujitolea muda wako katika mkesha. Siku ya Ijumaa huwa tunamkesha mahali hapa. Kila Ijumaa tunamkesha unaanzia saa 4. Lakini wanaokuja kwenye mkesha huwa ni wachache sana. Wanakuja watu 10, 11, 12, wakizidi sana wamefika 20. Lakini sasa hivi tukiangalia tunajiona tuko wengi sana. Ina maana wengi hatutumii kujidhabihu sisi wenyewe, na tunatamani maisha yetu yabadilike. Lakini tambua kuna sehemu ya maisha yako leo hii hayawezi yabadilika hata ufanyaje. Hayataweza kubadilika mpaka utakapoamua aidha kujidhabihu wewe mwenyewe au kudhabihu rasilimali zako wewe mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakusanyika mbele za Bwana ukatoa dhabihu yako, Mungu anasema na mbingu zitatoa haki yako. Kumbe kuna haki yako wewe leo imefungwa. Kuna haki yako wewe leo hii imezuiliwa. Baada ya kutoa dhabihu ndipo utakapopokea hiyo haki yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dhabihu namba 2, dhabihu huleta ukombozi. Unapotoa sadaka ya dhabihu, unakuwa unaachilia ukombozi kwenye maisha yako. Unakuwa unaachilia ukombozi kwenye afya yako, ukombozi kwa watoto wako, ukombozi kwa ndugu zako. Kila unapotoa dhabihu, tambua unaachilia ukombozi. Namba 3, dhabihu itakuwezesha kupokea baraka zisizo za kawaida. Unapotoa sadaka ya dhabihu, tambua unapokea baraka zisizo za kawaida. Hivi unajua kwamba kuna kitu wewe kwenye maisha yako bado haujawahi kupokea? Kuna vitu leo hii kwenye maisha yako bado havipo na haujawahi kuviona, lakini kupitia dhabihu utavipokea. Kupitia dhabihu utapokea kitu ambacho hata mtu mwingine hakuwahi kuwa nacho. Hata jirani yako hajawahi.
Lakini siku hii ya leo namuona mtu mmoja anapokea kitu chake cha baraka. Namuona mtu mmoja leo hii anapokea baraka zisizo za kawaida. Namba 4, dhabihu hugeuza laana na kuifanya iwe baraka. Unapotoa dhabihu unageuza ile laana ambayo iko juu ya maisha yako. Yamkini maisha yako leo hayaendi mbele, hayasogei, ni kwa sababu iko laana kwenye maisha yako. Unatembea na laana, familia yako imelaaniwa. Kuna baadhi ya familia huwa zina laana ya aina moja. Unakuta hii familia imelaaniwa, hakutakuwa na mtu ambaye ataolewa mahali hapa. Unakuta akijaribu kuolewa tu kidogo, yaani anaolewa tu, mume anakufa au wanaachana. Unakuta dada wote wameshuka chini, wote wamezalishwa, hakuna hata mmoja aliyolewa, na wanaendelea kuzeeka. Hii ni laana. Unakuta laana iliachiliwa kwenye ukoo, kwenye hii familia hakutakuwa na mtu atakayezaa. Unakuta familia nzima mpaka wanazeeka, hakuna. Unakuta familia, unaambiwa kwenye familia hii hakutakuwa na mtu atakayejenga nyumba mpaka wanakufa. Na ni kweli, unashangaa baba yako mama yako mpaka hii leo bado wanapanga, wanazunguka huku na huku, wamezeeka, wanapanga. Nini kinawafanya hivyo? Laana. Iko laana inawafunga, hawawezi kujenga, hawawezi kutulia sehemu moja. Lakini hii laana unaweza ukaivunja kwa kutoa dhabihu. Unapotoa dhabihu, una uwezo wa kuivunja hii laana na ukafanikiwa. Ninamwona mtu mmoja siku hii ya leo ambaye anaenda kuvunja laana ya ukoo. Siku hii ya leo kuna mtu anaenda kuvunja laana ya familia yao. Namba 5, dhabihu itakupatia kesho yako. Unapotoa dhabihu, dhabihu inakupa kesho yako.